So, ladies and gentlemen, this video is from Qatar 974 and these are the guys who are coming from Kenya ambao waliweza kusafiri ili kuja kutafuta maokoto yao kwa kazi ambazo waliajiriwa hapa Qatar. Na kiukweli ni video za kuhurumisha na ni video ambazo zinafaa kuact funzo kwa wale ambao wako Kenya wanaotazamia wapendwa wao waliokuwa wamesafiri waweze kuwasaidia. Hino ni video ambayo inafaa ikuwe kambe kama funzo kwa kila mtu ambaye yaishi maisha mazuri ambako yafanya kazi, yani pale ambapo fanya kazi kwa mwajiri wako ama kwa kampuni ambayo unafanya kazi. Kama unafanya kazi mahali ambapo unasema ni mahali ambapo pana mateso ama ni mahali ambapo unaumia ama ni mahali ambapo unafurahia ama ni mahali ambapo wapata msaada mkubwa sana, nataka hii video uiangalie kwa makini, kwa sababu ni funzo likuonyesha kwamba siku nzuri, na kama wewe unajua unateseka, kuna wenzako wanaoteseka zaidi ya vile unavyoteseka, na kama wewe una enjoy, unafaa ushukuru Mungu kwa sababu kuna wenzako wanapitia hali ngumu ambayo wewe huwezi pitia. Na siku ati hawa watu hawezi omba ruhusa ama wakakataa ama wakaenda kwa ofisi zao representative, wakaenda wakaomba nafasi ya kurudi zao Kenya kwa mateso yanayopitia. Wako na huo uwezo na wako na hiyo chance ya kurudi Kenya ili kwenda tulia nyumbani, lakini kwa sababu wanajua kile kitu kilichowalazimu kusafiri kutafuta hela kwa ajili ya watu wao, wapenzi wao, wapendwa wao, ndio maana wanabidi waendelee kuteseka kwa hali ngumu ya joto na makazi ya nje na jua na joto na jasho, ili mradi waweze kuweka chakula kwenye meza kwa familia zao. Nataka utafakari na ujiulize, je, mimi na wewe ama je hao laiti wangekuwa wewe ama wewe ungekuwa hao, je, ungekuwa wafurahia ama ungekuwa wapitia mateso zaidi yao? Kwa sababu hii video, no way, no way someone can see a certain video like this na asikie raha. No way at all. Lazima kitaku, yani wewe kama ni binadamu sahihi utajua kabisa hawa ni watu ambao wamefanya kazi kwa jua na lile jua. Hey, my friend, ask those guys from Qatar, ask those guys. Najua kuna nchi zingine Saudi Arabia, Kuwait, jua pia linawaka huko, lakini mazee lile jua linawaka Qatar na ile humidity for the past 2 weeks at the moment as we are talking now, ile jua linawaka huko nje, alafu unapata watu wameambiwa wafanye kazi mpaka saa 4. Hiyo saa 1 yenyewe tu ikifika saa 1 saa 2, jua linalowaka nje ni balaa, na mtu ameruhusiwa na serikali afanye kazi mpaka saa 3 saa 4 ndio apumzike, alafu saa 10 arudi kazini. Na hiyo saa 10 pia ujue jua bado linawaka zaidi ya lile ambalo liko Kenya. Hiyo saa 10 jua linawaka na linachoma, hata kigiza kikiingia bado ule mvuke ambao kule nje ni balaa. Alafu unapata mtu anakula pesa za huyu kijana, unapata mtu ameolewa na huyu jamaa lakini bado still anamcheza kule Kenya. Unapata mtu hawezi akamsifia huyu kile kidogo anachokipata anachokiweka kwenye meza. Unapata huyu mvulana amefanya ration ya nyumba nyumbani, lakini mke wake hatosheki, anampeleka mbio na kumwambia kwamba haitoshi, ongeza, mbona mtu fulani afanye hivi na hivi. This comparison issue inatesa watu wengi sana. Unapata mtu anajikompia yeye na mtu mwingine kwa sababu mvulana mwenzake ambaye ni jirani amesafiri na yafanya makubwa, wakati mume wake hawezi fanya yale makubwa ambayo mtu mwingine yafanya wakati wamesafiri wote. It doesn't care wamesafiri wote nchi moja, it doesn't care amesafiri na misimu tofauti, yani huyu amesafiri mwezi ule mwezi ule wa kule, inategemea ni kazi gani anafanya, na inategemea ni kampuni gani anafanya, na inategemea yeye mwenyewe malengo yake ni gani. Hivyo naweza nikasema nimeona hii video na nikasema sina mengi ya kuiongelelea. What I'm going to talk about this video ni tuzidi kuombea watu wetu ambao wako Uarabuni, either wewe ni mwanaume ama ni mwanamke, either nafanya kazi kwa kampuni ama nafanya kazi ndani ya nyumba. Kile kitu cha msingi ambacho kinafaa kiweko ni kuwaombea dua tu, kuombea dua na kuwajulia hali, kuwasalimia kila siku ya Mungu na kuwajulia jinsi gani wanapambana na kuzidi kuwapa moyo na kuwasifia na kuonyesha jinsi gani hao tumeweka umuhimu ama tumewaweka muhimu sana mbele yetu. Nafikiri ndio jambo ambalo kila mtu ambaye ako na mtu ambaye ako na family ya mtu mmoja ambaye yuko Arabuni afanya kazi, ampigie simu amjulie tu hali.
Msidanganywe na hizi video ambazo zinawekwa kwenye TikTok, msidanganywe na hizi picha zinawekwa kwa Facebook, msidanganywe na mastatus yao, zile vitu wanazozifanya kwenye media. Sana sana wengi wao wana fake, wengi wao wanaweka vile ili kujiridhisha nafsi zao tu, lakini wale wale wanaweka video na kukuonyesha kwamba wana enjoy, ukifata mmoja baada ya mmoja na kumuuliza yale maisha wanayopitia kule, watakwambia ni mateso makubwa sana. Kuna mimi watu wangapi wamenifuata kuniambia twahitaji msaada wako KG, twahitaji msaada wako. Mtu namuuliza msaada gani? Akwambia niko Bahrain nateseka sana. Nitakusaidiaje dada yangu kwa Bahrain? Wateseka mateso gani? Yakwambia kama huwezi nisaidia acha nikufe tu hivi hivi. Mpaka unashindwa nitafanyaje? Guys, if you're in Kenya, you want to travel to Saudi Arabia, omba Mwenyezi Mungu upate familia ambayo utakuja fanya kazi vizuri, na usione mateso kidogo ukasema haya ndio yale mateso ambayo watu wengine walikuwa wanaongea. Kuna watu wengine hawapitii yale mateso ambayo wengine wanapitia, na kuna watu wengine wanapitia mateso slight, wanasema wanateswa kupita kiasi, na kuna wengine wanateswa kupita kiasi, lakini wanashukuru Mungu kwa sababu wanajua kile kitu kilichowafanya wasafiri kuja tafuta mwokoto. So guys, sina mengi ya kuongelelea kuhusu hili jambo. Nataka tuwe udondoshe comment yako, uniambie unafikiria nini kuhusu zile family members ama wale family members ambao hawana shukran kwa watu wao ambao wamesafiri Uarabuni. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.